Do that. Usifanye hivyo.
Wacha watu, sitafanya mambo ya usinzi.
Please.
Wacha watu warudishiwe pesa yao, kanisa lijue. Ni sawa, nitaibika hata kwa wazee wa kanisa. Mzee kama mimi ndio naheshimika. Watu tuko wagonjwa, tuko wagonjwa.
Peke yako. Ulitoa wapi?
Ulimwandikia message ukamwambia nini? Meza P2 kwa sababu yeye hafanani na bwana yako. Nini unaniambia wewe? Kitu ya pili ukamwambia umenigojesha na umegojesha pia bwana yangu, tutaacha watoto wetu na nani?
Twende nyumbani.
Umemwandikia hivyo kama hujui ni nani huyu?
Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know we do it: like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic afternoon, quite chilly from this part of Nairobi. And if you're joining us for the very first time, feel at home. This is where you learn different things throughout different episodes and throughout your comments. I really appreciate you guys for your support, for always learning from our program, and for always staying awake. And this is one painful story that all of you insisted I look for this man. I check over him. He doesn't do something insensitive. And we tried together with my team to have him engaged, to have a talk with him. We even included the father whom we want to really appreciate because this is a very sensitive issue. And I just said that for the sake of my subscribers, kama wanaweza kuja wa come back hapa, we have this conversation as much as it's way much beyond us. And this is one question that I'm posing to everyone watching this. How sure are you? How real are you with your partner? You could be in love thinking that you are loved back, but things are different. How often do you take tests? Unajijua kweli? Because these are some important things. I believe that as much as you trust your partner, it's also important to know yourself, to know your status. The earlier the better. This is after learning from what happened in this episode. Anyway, thank you sana vile umekuja and for your humility and strength.
Asante.
I know it has been a tough night for you.
Yeah.
But watu wamejiuliza swali, watu wanajiuliza swali, mambo ni mengi. But history yako maybe kwa kifupi tu kwanza, kabla tuende hata kwa mimi na hizi vitu zote, kabla tufike hapa, history yako imekuwaje?
Okay. Na hii kitu ni uchungu, hata saizi nikiongea, juu nilikuwa nimesema hii kitu niachane nayo kwa sababu ya vile nilikuwa nimeumia ndani ya moyo wangu, kwa sababu I remember from yesterday hata kulala ni shida, sijaweza kulala. Nimekuwa na mafikra mingi sana na kujiuliza maswali mingi sana kwa moyo, juu one thing najiuliza, why me? Why me? Sababu si kuexpect niingie kwa marriage, then after mimi kuwa kwa a new marriage yenye Mungu alinipea, then niteseke na nimetoka kwa situation nyingine imekuwa mbaya kwangu. So sijalala, hata kukula nimejaribu kukula, naangalia watoto wangu hivi, first born, second born, na waangalia hivi, najiuliza maswali. Nikauliza Mungu, where am I heading to? Hawa ni watoto wadogo, nitawaacha mapema, nimeenda wapi? Nimewaachia nani? Nimewaacha kwa mikono ya nani? Mama yangu ni mzee, mamake ni mzee. Hakuna watu ambao naweza sema ya kwamba naweza waaminia hawa watoto. Na mwenye sasa mimi nazeeka, sasa mwenye naweza aminia watoto hakuna kwa sasa, kwa sababu ni kama life yetu imekuwa mbaya. Kama vile tu niliambia watu jana, nilikuwa na a very beautiful wife, na bibi yangu alikuwa ni mtu mnyenyekevu sana na mpenda Mungu, ni mcha Mungu. Kila wakati alikuwa ananionyesha kanisa every day, hata nikiingia kwa nyumba, hata Sunday saa zingine namwambia usiende kanisani, tukae hapa. Ananiambia hapana, bwana yangu, twende kanisani, twende tu kanisani. Hata nakumbuka kuna siku aliniambia kama hatutaenda kanisani nitaita padri akuje hapa akufanyie maombi, ndio tuone kama hii mwito ama utakuwa na ile moyo wa kwenda kwa nyumba ya Mungu. Hiyo ni maneno mke wangu alikuwa anaongea, na nikianza kufikiria habari zake sasa na yale imenitendekea, sina jibu, sina jibu.
Mawazo yake inakuja kwa mawazo yangu kila siku. Ile upendo alikuwa ananionyesha inaingia kwa moyo wangu every day. Nikiamka, nikilala, anakuja kwa mawazo yangu, kwa sababu niliongea jana nikaambia watu ya kwamba alipatana na accident, ajali wakitoka chama ya wamama, na hiyo kitu ilini hurt sana, kwa sababu akienda chama huwa ananiambia wamefika, na wakitoka mambo ya chama alikuwa ananiambia wametoka. Kwa hivyo alikuwa ananijulisha every process yenye imeendelea. But that day ilikuwa kitu saa 8 hivi, so I was expecting from Nakuru kufika Nairobi watafika kitu saa 10 ama saa 11, na kitu saa 8:30 hivi, sababu nasikia mambo yake bado inarudi fresh, sababu si mtu nilikuwa nachukia, picha yake inanitembelea as what happened in my life. Ndio nikapiga simu yake, haichukuliwi. Simu yake inalia tu, lakini wa kuchukua simu hakuna, na si tabia yake kukosa kuchukua simu. So ile kitu ikikuwa hivyo, naona ni kitu imekuwa it is against mimi na yeye vile tunajua. Najua akipiga yangu nilikuwa nachukua, nikipiga yake anachukua. So that day ilikuwa ni siku ya giza kwangu, giza ile naweza sema giza. Mimi nasikianga maneno, lakini iliingia kwa nyumba yangu. Nasikianga watu mabwana wanakuwa mayatima, naona tu, naangalia kwa TV, lakini my friend, naweza sema ya kwamba after simu yangu kukosa kuchukuliwa, ndio the same day evening nikatazama runinga kwa TV ya kwamba kuna watu ambao wameaga wakitoka chama, watu wakitoka mahali njia Nakuru wakafa, na immediately wakatangaza mahali wale watu wako. Then from there nikachukua hatua ya kwenda kutazama labda mke wangu ni mmoja wa wale watu. Sasa mimi nilipoenda pale nikapata ya kwamba watu saa hizo ndio watu wanatambua watu wao. Mimi nikafika pale nikajaribu kuangalia, nilikuwa nimepelekwa na rafiki yangu kwa sababu nilikuwa nasikia ndani yangu sina nguvu, cause siku expect maybe naweza patana na hiyo kitu. Sasa kufika pale ndio kwa kweli watu walikuwa wanaingizwa kwa nyumba mahali ambapo miili ya watu inawekwa, na walipowekwa pale tukapewa nafasi ya kutazama miili. Kile niliona, I didn't expect kile niliona na macho yangu. Kwa hivyo nikilinganisha na ile mambo napitishwa kwa sasa, I feel like I'm not a man anymore. I don't deserve to be called a man, kwa sababu kile niliona kwa macho yangu na kile saizi naona, I don't know kile naweza sema, kwa sababu ni kitu mzito sana. Ndio finally nikatambua, nikaona kweli ako pale, ni mmoja wa wale watu, na tukaendelea na hiyo hatua ingine. Then from there after yeye kupass, vile tu niliambia watu jana, ndio nikachukua hatua ya kwamba after mimi kukaa na kuongeleshwa na padri, aliniongelesha kwa muda, ni mtumishi wa Mungu, aliniongelesha kwa upole kama ndugu yake na upendo mwingi, eh? Akaniambia kwamba sababu sasa unazeeka na tunataka tukufanya mzee wa kanisa, sababu saizi vile tunaona tabia zako, umekuwa mvumilivu tangu mke wako aondoke, umekuwa mvumilivu na kuona na mtoto wako hapo unakuja kama umemshika mkono, yani kanisa nzima. Hata nakumbuka saa zingine nikienda pale kupeleka mtoto wangu pale kwa watoto wale wadogo Sunday school, nikimwacha pale ndani tu picha ya mama inaingia. Sasa ndio nikaongeleshwa, padri akaniongelesha, ikafika mahali nikasikia nimeanza kupona. Then from there after kupona, ndio sasa mimi nafanya tu mambo yangu ya kawaida, na niliambia watu jana, sifichi kitu yoyote. Ndio sasa mimi nilitoka shughuli zangu nikaenda tu vile mtu anaweza ingia kwa hoteli kutulia tu pale, after sasa kuheal, kuongea na padri, kukubalishwa na kanisa, wazee wa kanisa kuniombea na kunibariki ya kwamba sasa naweza oa. Then nikaanza kuambia Mungu nami anibariki na mwingine mwenye atanichunga na achunge mtoto, kwa sababu siwezi mtoto mdogo na ni wa msichana.
Kuna mambo ingine itapata huyu mtoto wangu na mimi siwezani nayo, inahitaji mama mwenye ataangalia ule mtoto. Ndio from there nikakuwa pale kwa hoteli, nikapatana na dada saizi mwenye nasema ni mke wangu, ako hapa, ndiye huyu. Sasa after mimi kuwa pale, tukapatana pale na mapenzi yetu ikaanza. Then immediately wakati niliona ya kwamba mapenzi yetu imeshika laini vizuri, mimi nikafanya vile ambavyo bibi ya mtu anafaa kufanyiwa. Ndio nikachukua hatua moja kwa moja. Kwanza nikamtolea mahari kabisa, na ako hapa ataelezea kama nilifanya hiyo. Ndio mimi nashindwa kweli, wanaume wanafanyiagwa mambo, kumbe itafika kwa nyumba yangu. Siku expect mimi nasikianga tu wanaume wanafanyiwa, wanachezewa, wanafanyiwa mambo kama hiyo, lakini nimejipata kwa hiyo hali, nimemtolea mahari.
Dakika moja tu, pole Betty. Change tu dakika moja basi. Welcome back. Mkubwa, vile ulikuwa unaniambia tulikuwa tumefika vile ulifika morgue.
Yeah. Nilifika kule morgue kutazama, sababu wakati tuliona hiyo kitu venye imetangazwa, nikaenda na kweli nikaconfirm kwamba my wife ni mmoja wale watu wenye waliaga, na hiyo kitu ilinisukuma sana, sababu ndio maisha yetu ilikuwa inaanza kuwa fresh. Mtoto ni mdogo, marriage ni bado ni changa, na saa hizo ndio mapenzi yangu na mke wangu iko mingi, but ile nilipatana nayo niliona ni kama dunia imeisha kwangu, kwa sababu mambo mengine huwa nasikia, lakini mimi mwenyewe imefika kwangu. Kwa hivyo that's why nikakuwa na hiyo huzuni kwa muda, tukamaliza mambo hiyo yote ya kifamilia, kwa sababu nilimtolea mahari, so ilibidi apelekwe nyumbani kule Nyeri, tukapumzisha yeye, na nikasema sasa, wacha nianze maisha, mimi ndiye mama, mimi ndiye baba wa mtoto, kwa sababu vile nilisema nyanya yangu mwenye mtoto mwenye naweza ita nyanya sasa ni mdogo, ni mzee, hawezi kaa naye sasa. Mama yangu ni mzee sasa. Kwa hivyo kwangu nikaona ya kwamba wacha nichukue majukumu, nikuwe baba, nikuwe mama. Ndio nikasonga na mtoto wangu, tukaanza maisha, tukaendelea tu na kutumikia Mungu tu, nikifanya kazi zangu, na nimestruggle sana kwa sababu naweza saa zingine inafikanga hata kwa nyumba nikimpeleka shule, sababu sikufikiria naweza pata mtu mwaminifu mwenye anaweza niangalilia mtoto. So nilikuwa namchukua nampeleka shule, mwendea jioni, mambo hiyo yote mimi mwenyewe nafanya. Tunaenda pale kanisani, kwa kanisani kwetu tunaomba na padri, tumekuwa na maombi hapo, tunafanya kidogo, then naenda nyumbani na mtoto wangu. That's why nikakaa, niliambia watu jana na nirudie tu, after kukaa kwa muda nilikuwa nimeamua sitaoa tena. Mimi nilikuwa nimeamua ya kwamba sitaoa juu nilijaribu kutafuta mtu mwenye atanipokea mimi na apokee mtoto wangu vizuri kama mke wangu, ninakosa sababu ninaona watu wote venye wanaweza tesa mtoto wangu wakimfanyia mambo yenye haifai. Every day analia kwa sababu ya kuteseka, maana haoni mother figure yule ambaye ni mamake mzazi, na alimwacha akiwa mdogo, so kuna ile feelings, hiyo feelings ninaona hakuna mtu mwenye anaweza kuwa nayo ndio atosheleshe ule mtoto. Then from there after kukaa kwa muda, kuongeleshwa, kuomba sana, kusali mara mingi, hiyo yote mimi nikakuwa ndani yake. Then from there ndio nikakuwa katika ile hali ya kupona, nikaheal. Na one day tu nikiwa tu nazunguka, naenda mahali kupumzika kama mzee, mawazo sasa imeanza kutulia kidogo kidogo, sasa imeanza kutulia tulia juu sasa ile picture saa zingine inaondoka, saa zingine inarudi. Ndio nilienda mahali tu nikaketi, nikapatana na dada msichana tu, nikaona ni mzuri kumwangalia tu kulingana na macho yangu tu na mwanadamu na mwanaume, nikaona ya kwamba huyu mtu ni mzuri. Nikamuuliza nimkaribie, ndio nikamkaribia, tukaanza safari ya kupendana. Sasa ndiye mke wangu, mnaweza sema kwa leo ndiye huyu.
Mwenye nilikuwa naye wakati huo na mwenye nilipenda na nikamtolea mahari kama huyo mwingine, venye tu nilimtolea mahari, mimi sikubagua. Hata kule nyumbani niliambia wale wazazi wa mke wangu, kwa sababu sio kupotea amepotea kwangu, msinirudishie mahari kwa sababu ni kuaga, ameaga. So mamake nikamwambia hiyo mama mlibarikiwa nayo na wazee na familia yetu, kwa hivyo hamfai kunirudishia maana hakunikosea. Sikumpata na kitu yenye hata leo hii naweza sema ya kwamba I don't deserve what I went through, kwa sababu sikumwacha, si kitu alinifanyia, ni ile kitu naweza sema ya kwamba imepata mwanaume abruptly bila kujua. So mimi nikawaachia. Hata sometimes huwa napigia mamake simu, tunaongea tu, sababu nilikuwa mtoto wake, ananiambia mtoto wangu familia namna gani, namwambia iko salama, kwa sababu ni mama alikuwa ni mlezi mzuri pia. Mama mke wangu alikuwa anaitwa Wanjiru, so bado ako kwa mawazo. Na ndio nikapatana na Naomi, nikamfanya mke wangu, nikamtolea mahari, tukaenda nyumbani na wazee, nikabeba wazazi wangu, nikabeba wazee wa kijiji wote, nikawachukua tukaenda hadi kwao Mwingi. Mimi sikuangalia kitu yoyote. Wakati tulipendana na mimi nilikuwa already nahisi ndani yangu nahitaji mwanamke wa kuoa. Akanikubali na moyo wake wote, akaniambia ya kwamba mimi niko tayari kuwa bibi yako. Nikamuuliza, utalea mtoto wangu vizuri na ni mdogo, ni katoto kadogo kanahitaji malezi mazuri? Akaniambia ndio. Utamuonyesha upendo kama mamake? Ndio. Sasa nikafanya kila kitu, kanisa likanipeleka nyumbani, tukakuwa na siku mzuri sana ya mahari huko nyumbani kwao. Then kutoka hapo after sisi kurudi, ndio sisi hao tunakaa, nikaona ya kwamba sababu mke wangu ni mtu ambaye naona tuna upendo na yeye alikuwa ni tofauti na dini yetu, sababu mimi ni Mkatoliki na yeye sasa si wa dini hiyo, alikuwa ni Protestant, na nilikuwa nataka aingie kwa laini mzuri ya Catholic. Ndio sasa nikaona vile nitafanya, wacha niongee na priest, kwa sababu kulikuwa na darasa la watu ambao wanafanyiwa baptismo ya kanisa kwetu, ndio sasa waingizwe kwa kanisa letu la Katoliki. Kwa hivyo lazima angeingia kwa lile darasa ndio afunzwe mafunzo ya kanisa. Akimalizana na ya ubatizo aende kwa ya Ukaristi aweze kupokea. Kwa hivyo hangepokea mimi nikipokea, kwa maana hakuwa ameenda utaratibu ule wa kanisa. Wakati niliongea na padri hii mambo yote, nikaambiwa ya kwamba classes zinaanza na mke wangu anaweza ingia kwa ile class ama kwa lile darasa, sasa ndio awe anafunzwa. Ndio catechist yule ambaye amefanya moyo wangu hata saa hii uiname, ati nakosa amani kwa sababu ya mwanaume mwenye mimi mwenyewe niliamua na moyo wangu ya kwamba nitamwaminia mke wangu, kitu yenye hata saa hizi siwezi nikabelieve ya kwamba ati mwenye mimi niliaminia atapeleka mke wangu through kwa ile mambo ya mafunzo, ndiye bado amenigeuka. Na mimi nikifanya yote nilifanya ndio nimuonyeshe njia ya kiungu na njia yenye hata watoto wetu watapitia, kwa sababu ile njia sisi wenyewe tutafuata ndio pia watoto wetu watapitia. Sasa watoto watapitia njia kama ya baba yao? Swali tu najiuliza, watoto wangu saizi ni wasichana wanakuwa wakubwa, ile nimepitia kama baba ndio pia wao watapitishwa? Hiyo nilijiuliza na nikajijibu tu kwa njia yenye siwezi elezea ilijibiwa namna gani. Then kutoka pale ndio mke wangu akakuwa anaenda darasa, mafunzo anafanya kulingana na mikakati ya kanisa. Kutoka hapo wakawa wameingia kiwango ingine yenye sikuwa mimi mwenyewe nimekubaliana nayo. Ni kitu aliingiza mwenyewe ya kwenda kufanya mapenzi na yule anaita catechist.
Na kulingana na mimi nilimwamini sababu amefunza wengine hapo. Sasa hata nilikuwa najiuliza labda amefanya hata wengine kama mke wangu, na mimi najua vizuri ya kwamba ndoa iheshimiwe. Mke wa mtu akuwe mwaminifu, bwana ya mtu akuwe mwaminifu. Na Biblia inatuambia vitu vizuri. Ile kitu inaweza fanya watu wawili waachane ni vitu mbili. Usikize hapa Naomi, na usikize vizuri. Unajua nilikuwa nimekupea upendo wangu wote. Hakuna kitu ungesema mimi kama bwana yako nilikunyima. Ha? Si kusema ya kwamba singepata hata msichana mwingine kwa kanisa. Kuna kwaya. Ha? Huko kanisani tuko na kwaya. Kuna vikundi mingi za kanisa. Ningeingia hata kwa kikundi ya wanarika na nitoe mke pale. Ha? Wewe hukujiuliza ya kwamba mbona huyu mtu na kanisa yao ni kubwa, mbona anatafuta mtu hata si wa dini ya kwao? Na nikakuelekeza vizuri kwa maadili ya Kikatoliki vizuri. Hiyo ni kitu mimi mwenyewe imeniguza, kwa sababu nikakupeleka hivi hivi hivi, mwishowe napata kwa simu yako, kwa simu yako message zile nilipatana nazo.
Sorry.
Ulipokuja school, kwa simu yako hii nikapatana message ambazo hata leo hii mke wangu mwenyewe aliaga Wanjiru, sikuwahi pata hata siku moja message kama hiyo. Kwa hiyo miaka nilikuwa nimekaa na yeye, na sikuwa even a single day amenifanyia ile kitu wewe mwenyewe uliamua kunifanyia na moyo wako. Ni nini uliona baya kwangu? Ha? Ama sijatosheka kuwa mwanaume? Sijatosheka kukulisha?
Sijasema hivyo, uko tu sawa.
Niambie tu ukweli, ni nini nilikufanyia? Eh? Watoto nimekupea warembo wako kwa nyumba. Una wasichana wawili, ni kweli?
Kweli.
Mimi mwenyewe nilikuwa nimekwambiaje ya kwamba tukikaa nikikuwekea biashara, at least Sharon saizi ni mkubwa, kale kengine at least kanapanda, si ni kweli? Nikakwambia namna gani tukikaa nikikuwekea job naweza taka Mungu atubariki na labda mtoto wa kijana, ni kweli?
Kweli.
Ndio nimuite baba yangu, eh? Lakini sasa angalia hapa, ukikuja kwangu ulikuwa unakunywa pitu. Ulipoingia kwa nyumba yangu hivi, kuna siku hata moja nilikwambia utumie dawa?
Kuna.
Kuna siku hata moja, hata wakati ulibeba mtoto nikakwambia kwamba I'm not ready, abort?
Hakuna siku.
Kama nilikuwa nakuchukia, ningetoa kile nilitoa kwenu? Ha?
Hapana.
Ningebeba watu wa nyumbani, watu wa nyumbani, watu ambao wananiheshimu kama kijana yao kwa kijiji, ukoo wa kwetu wote unanielewa vizuri ya kwamba maisha yenye nimekuwa. Ha? Nikakwambia venye life imekuwa, venye mambo yangu iko, lakini mwishowe umeona kile utanilipa nayo mzuri ni kuabort. Ile utanilipa nayo mzuri kama bwana yako ni kufanya urafiki na mapenzi na catechist. Na akakwambia vizuri yeye ni mtumishi wa Mungu.
I'm sorry. Hiyo mambo yote niliacha kitambo.
Ni sawa, sijakataa, sijakataa.
I'm sorry. Ni shetani tu.
Kulingana na vile mimi naweza kuambia ile miaka niko nayo kweli na ile miaka nimekaa na wewe, nimekwambia vitu mbili watu wanaweza tengana juu yake, kifo ama usinzi. Na nikiangalia vizuri sana, nimeangukia moja ya hiyo.
Hakuna yenye imeangukia.
Nimeangukia kwa sababu kile already kile umefanya kimefanya nianguke kwa mikono ya hiyo moja.
I'm sorry.
Ni kweli?
I said I'm sorry.
So kile mimi naweza sema ni hii, sitaki niongee zaidi. Jambo la kwanza, na nilikwambia vizuri, nitadeal na group Na watu wote wenye walikuwa wanajua niko kwa process ya marriage.
Babe, I said I'm sorry.
Nitaaibika. Nataka leo niongee polepole kwa sababu sitaki nijiletee magonjwa.
Ni shetani tu.
Already niko kama mtu mgonjwa.
Not me. Imagine mimi sio mimi.
Saizi niko kama eh?
Ah, sio mimi. Ni shetani.
Unaona hiyo maneno unaongea saizi, ungeiongea kabla ya kufanya mapenzi na catechist.
Ni shetani zaki. I'm sorry. I'm very sorry.
Unaona hivyo unaongea saa hii, sikiza vizuri.
Sijui ni huyo Juma alinishikia tu madawa, sielewi, sijui hata ilikuwa aje.
Mimi sita ni sawa, sijakataa. Leo sitaki niongee sana. Juu already niko kama mgonjwa mawazo, roho yangu niko mgonjwa, ni ugonjwa already umeileta kwa mwili wangu. Ulinipata nikiwa healthy. Huh? Ulinipata nikiwa healthy kabisa.
Please,
Hakuna hata tukapimwa kila kitu kanipata nikiwa healthy. Eh? Lakini we mwenyewe ukaenda ukaokota magonjwa na huko ukaniletea.
please, I'm very sorry.
Unaokota kitu unaleta kwa nyumba na unajua vizuri sana ulinipata nikiwa sina hata ugonjwa hata moja.
Sio nisikize.
Sasa nitafanya hivi juu sitaki tukae ni kama tunabishana. Si Mwingi nakujua?
Aki please.
No, no.
Isifike hapo.
Sinajua Mwingi.
Tafadhali isifike hapo.
Nilikutoa nyumbani.
Please, naomba tu isifike hapo kwa wazazi.
Vile nitafanya, unaona hii simu yangu, wale watu wote wako hapa, hii group, hii simu iko na watu bado, na kuna yule anaongoza hii group yangu.
Mambo ya kwenda kwetu acha tu. So listen to me please. Nisikize. Si unisikize yake. Sikatai, but don't do that.
Nitafanya kitu moja, wacha watu, sitafanya mambo ya usinzi.
Usifanye hivyo. Please,
Wacha watu warudishiwe pesa yao, kanisa lijue. Ni sawa, nitaibika hata kwa wazee wa kanisa. Mzee kama mimi, ndio anaheshimika, nitaenda kuanzia priest nini?
please. Usifanye aki like hii mambo iishe like
Eh? Juu hii mambo yote itajulikana, nitaenda kusema nini hata kwa watu?
nani atajua
Nani atajua?
unless useme, but I'm sorry, don't do that.
Yani, exactly, exactly. Umefanya vizuri sana.
Na ndo nakwambia usifanye hivyo.
Nikuulize swali, ngoja hapo, ngoja. Watu wa kanisa wanajua tunaoana, si ni kweli?
Eh, na sasa mbona wakatize?
Haya, kwa hivyo nitaulizwa swali, kwa nini tena mumesimamisha ndoa? Na mimi nitawaambia vitu viwili vinaweza fanya ndoa iishe. Moja kifo, ya pili uzinzi.
Don't do that please.
Kwa hivyo uachane na mimi, wacha mimi niongee na kanisa, niongee na marafiki zangu, nitaaibika tu.
I beg, please don't. Usifanye hivyo. Aki usifanye hivyo.
Ukijua vile nasikia kwa moyo, huwezi ongea hivyo.
Aki please.
Imagine marafiki zangu, hata director mwenye alitoa mali yote yenye alitoa akapeana kwenu.
I'm very sorry. Si nakwambia that's not me. Sio mimi. Aki ni shetani.
Colleagues wangu, they supported me.
Sijui ibilisi tu.
They supported me. Family members supported me. Eh? Watu wakaingia gari hadi Mwingi.
Aki isifike hapo.
Eh? Wakalipa gharama ya kwenda ya kuja hadi Mwingi. Eh? Mama yangu ataanzia wapi? Wale wa mama anaendanga na wata chama wenye waliingia kwa gari wakakuja kwenu. Niambie, mama yangu atasema namna gani? Au mama wote atawaambia ni nini inaendelea kwa mtoto wake, sababu anajua vizuri na anawaambia vizuri ya kwamba kuna plani ya kukuoa, kufanya harusi, na hii yote ashawaambia, na labda kuna vile watajipanga. Swali ni je, mama yangu ataanzia wapi? Mimi nitaanzia wapi? Watu nyumbani wataanzia wapi? Saizi hata hiyo si sana, hata haina hoja sana. Ugonjwa nitaambia watu ugonjwa nini? Unajua tunaongelelea nini wewe? Unajua tutaongelea nini wewe?
Oh God, please. I'm sorry.
Eh? Mimi kwanza, hata kwanza kitu nitaamua, nitachukua watoto wangu. Watoto ni wangu.
I'm sorry. Aki,
Niende nijue mahali nitapeleka watoto, hata kama ni kwa mama yangu, watoto wangu wakae pale.
oh my God.
Na wewe uchukue vitu zako, uchukue vitu zako
Isifike hapo. Sasa nitaambia wazazi aje?
uende nyumbani. Kama nitakubali mimi na moyo wangu na wazee wa nyumbani wenye walikukujia, maana wako hawa wazee hawajakufa, wako wale walipeana kile walipeana, hata mbuzi bado wako.
I'm sorry.
Mimi nitafanya kitu moja, unikubalishe, wacha nifanye kile nafaa kufanya kulingana na mila yetu na desturi. Nitaongea na wao, then from there watanielekeza hapo pengine, but ile kitu iko, nitawaambia ukweli ya kwamba mimi na wewe tuko na ugonjwa na ugonjwa ulileta kwa nyumba. Ukae ukijua hivyo. It was not my expectation, na sikuwa nataka kuongea hii mambo na sikuwa nataka watu wajue hii mambo, lakini imenibidi, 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 imenibidi. Itanimaliza. Nisipoongea na watu itanimaliza. Already ushanimaliza. Sasa unafikiria niko traumatized namna gani?
I said I'm sorry. Oh my
Jana nimelala wapi?
Jana nimelala wapi wewe?
I'm sorry.
Ah, nimelala wapi jana?
Please. Listen to me.
Hata mtoto anauliza dad. Juu I expect kuona nikibehave hivyo, hajawahi ona kitu kama hiyo. Eh? Kwa hivyo fanya hivi tu, fanya hivi tu Naomi. Mimi nataka tu uende. Tafadhali, tafadhali tu.
Please.
Eh, utakujiwa, utakujiwa.
I said I'm sorry. Tutasolve
Utakujiwa, kama utakujiwa ni sawa, kama utakujiwa mimi kama tutaachana sasa, mahali nimefika, wacha ikuwe hivyo, wacha ikuwe hivyo.
Kitu si aki si Maliza ina another way, lakini si hivyo. Sasa
Hapa mami, hata mimi siwezi kukutetea juu you went too much and you reached this money to a lot of Na mkubwa, mimi nakushukuru vile umechukua time yako ukakuja, and the only word of hope I can give you, not all is lost.
Oh my God.
You know there's future at the end of the tunnel.
It is like lost. Hata kama ugonjwa ndio hiyo, watoto wangu ni wadogo.
I just encourage you to stay strong. In fact, I'll connect you with one of my friends up to those counselors. When I talk, I refer you to them. Then for the rest,
Huko nitawapeleka.
Just to keep you updated with this story. It's very much sensitive, but I cannot comment too much. Adios.